Pia nimshukuru mkurugenzi mtendaji wa Muhimbili kwa kuwaruhusu kuja kushirikiana na sisi. Pia niwashukuru wadau ambao wanawezesha haya mafunzo na huduma hizi. Lakini kwa upekee sana tumshukuru sana Dr. Mboma ambaye uwepo wake kule umekuwa chachu na sababu kubwa ya sisi pia kupata kipaumbele kwa wakati huu. Inawezekana wangekuja lakini pengine sio sasa. Kwa hiyo tunakushukuru sana Dr. Mboma. Lakini pia niwashukuruni ninyi watumishi wenzangu kuitikia wito ili kushiriki haya mafunzo ya siku hizi mbili ili tuweze kuwa na uwezo wa kuwahudumia watoto wachanga wenye matatizo ya kuwa na tumbo wazi. Na kitu kimoja kizuri kuhusu elimu ya tiba huwa haifiki mwisho. Kila siku ni endelevu, kila siku ina mambo mapya ya kujifunza, na ndio maana ukiwa kwenye sekta hii wewe ni mwanafunzi wa kudumu na hakuna siku utasema mimi nimemaliza. Kwa hiyo mimi ninawashukuru kwa kuja, kwa sababu ujio wenu unaonyesha utayari wa kuwa tayari kuhudumia wale watoto wachanga. Lakini sisi kwa sababu ni hospitali ya kanda, ujuzi huu hautaishia kwetu, tutawahudumia watoto, lakini pia nina uhakika tutaweza kusaidia sasa zile hospitali na vituo vya afya katika nyanda za juu kusini, ili ujuzi huu uweze kusambaa kila mahali.
Mimi naitwa Dr. Petronila Ngiloi, ni daktari bingwa mpasuaji wa watoto wadogo na kituo changu cha kazi ni Hospitali ya Taifa Muhimbili. Tuko hapa kwenye Hospitali ya Rufaa Mbeya kwa ajili ya kuwaletea ujuzi namna ya kuwahudumia watoto wadogo wanaozaliwa na itilafu ambayo kwa Kiingereza inaitwa gastroschisis. Bado haijapatiwa jina la Kiswahili, lakini niseme tu watoto wanaozaliwa na tumbo wazi. Manake watoto hawa wanazaliwa matumbo yote yanakuwa nje ya mwili. Na ilivyo ni kwamba watoto hawa tunawapoteza kwa 100%. Sasa basi tulipata ufadhili wa wenzetu kutoka Ulaya Kids OR na ufadhili wa kutoka Ujerumani DTC ambao wametusaidia sana katika kuwekeza eneo hili ili kuokoa hawa watoto. Kids OR mara wamekuja hasa na kuboresha vile vyumba vyetu vya upasuaji pamoja na kutrain, na DTC wanatoa hasa vile vifaa ambavyo vinahitajika katika kuhudumia hawa watoto. Watoto hawa wanapozaliwa wakihudumiwa inavyostahili, tunaokoa maisha yao kwa 100%. Kwenye nchi ambazo zimeendelea hawa watoto huwa hawafi, lakini kwa sisi huku wanakufa kwa 100%. Sasa basi, huu utaalamu ni utaalamu mzuri kwa sababu hauhitaji upasuaji wala huhitaji kumpeleka mtoto theater kwa ajili ya kumpa nusu kaputi. Ni huduma ambayo mtoto anaweza akapewa pale pale wodini alikozaliwa, na huduma ile inakuwa ni endelevu, akahudumiwa kwa muda kama wiki moja au wiki mbili, na unakuwa umemponyesha bila kuhitaji vifaa vingi na bila kuhitaji ujuzi mkubwa, kwamba hili zoezi hata nesi wa kawaida tu anaweza akafanya. Madaktari walioko huku kwenye hospitali za pembezoni wanaweza wakafanya. Kwa hiyo tumeona kwamba tuanze kwanza na hizo hospitali kubwa, kwa sababu Kids OR walikuja Muhimbili wakatuboreshea theater za watoto kwa kutupatia vifaa na pia kuangalia maeneo mengine ambayo tunahitaji msaada. Basi baada ya kutupatia huu ujuzi na Muhimbili kuona matokeo yake yanakuwa ni mazuri, wale watoto tuliokuwa tunawapoteza kwa 100% sasa wanapona. Kwa sasa hivi ni kama 30% Na hawa asilimia 30 ambao tunawapoteza ni wale ambao wanakuja wakiwa katika hali mbaya sana, kwamba kule walikozaliwa hawakujua pia namna ya kuwapa ile huduma ya kwanza wakati wanawaleta kwenye hospitali ya rufaa. Hivyo basi, baada ya kufanya hilo zoezi Muhimbili kuona lina mafanikio, tukaona sasa ni vyema hili zoezi liende kwanza kwenye hizi hospitali za zone, yani hizi hospitali kubwa za rufaa ambazo zinahudumia maeneo makubwa. Kwa hiyo kituo cha pili tuliipeleka Bugando. Bugando nao sasa hivi wako vizuri kwa ajili ya hawa watoto, na hawa Kids OR pia wanawaboreshea theater yao kwa kuwapatia vifaa. Basi tukaona hospitali nyingine inayofuatia tuje hapa Mbeya kwa ajili ya kuwajengea uwezo na pia kwa ajili ya kuwapa haya mafunzo, tukijua kuwa Mbeya nayo inahudumia population kubwa huko kusini, na baada ya hapo tutaenda KCMC. Tunajua basi huu ujuzi tunaowapa hizi hospitali za rufaa nao wataweza kuusambaza kwenye hospitali zetu za mikoa na hata mpaka wilayani, mpaka kwenye vituo vya afya, ili kusudi mtoto pale anapozaliwa kusiwe na uhitaji wa kumsafirisha umbali mkubwa mno, aweze kupata huduma karibu karibu na pale alikozaliwa.
Majina anaitwa Dr. Lazaro Mboma, daktari bingwa wa upasuaji katika hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya. Tuko pamoja na madaktari bingwa wa upasuaji wa watoto kutoka hospitali ya Taifa ya Muhimbili kuendesha mafunzo kwa ajili ya huduma ya watoto wenye shida ya kuwa na sehemu ya matumbo kuwa nje au unaweza kusema utumbo wazi. Kwa eneo letu hili la Nyanda za Juu Kusini ni tatizo ambalo ni kubwa kidogo, kwa maana ya kwamba kwa mwaka tunapokea mpaka watoto 15 mpaka 20 kwa mwaka ambao wanatoka katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa kipindi kirefu limekuwa ni tatizo, ni changamoto katika kuwahudumia watoto wenye shida hii kwa sababu ya utaalamu na vifaa kukosekana. Kwa wenzetu wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili wamejitahidi kupunguza vifo vya watoto wenye changamoto hii, na hivyo basi wakaona ni vema kupeleka utaalamu huu katika hospitali za kanda, na tukiwa kama moja ya hospitali ambazo zinahudumia kanda ya Nyanda za Juu Kusini, tumepata fursa ya kuanza kutoa huduma hizo. Kwa kuanzia tunaanza na mafunzo, lakini pia wametoa vifaa 10 ambavyo vitatumika katika matibabu hayo. Na katika mafunzo haya yanahusisha maeneo mawili. Moja ni kwamba watatoa mafunzo kwa hospitali ya Rufaa ya Kanda ambayo itakuwa ni kama kitovu cha huduma ya matibabu hayo, lakini pili watatoa mafunzo kwa hospitali zinazozunguka. Kwa mafunzo haya kwanza tutaanza kwa hospitali ambazo zinazunguka ndani ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo tutakuwa na wataalam kutoka vituo vya afya pamoja na hospitali ambazo ziko katika eneo hili la jiji la Mbeya. Na tunataraji kuwa mpaka tutakapomaliza kwa siku ya kesho tutakuwa tumetoa mafunzo kwa watoa huduma takriban 45.